Maisha na afya wiki hii. Wataalamu wa afya wanatoa ushauri kuhusu afya zetu 2023. Je, umejipanga vipi kuitunza afya yako mwaka huu? Naitwa Mkamiti Kibayasi na karibu kutazama Maisha na Afya ya VOA Swahili. Kwa watu wengi, mwaka mpya ni wakati sahihi kabisa wa kutafakari na kufanya marekebisho kadha wa kadha kwa ajili ya maisha yenye furaha pamoja na afya njema. Angalau asilimia 55 ya maazimio ya mwaka mpya yanahusiana kiafya, ni kulingana na utafiti uliochapishwa katika jarida la kisayansi la Personality and Social Psychology Bulletin. Kufanya mazoezi zaidi, kupunguza uzito wa mwili pamoja na kula vyakula vyenye afya ni malengo ya kawaida kabisa hayo ambayo watu wanajiwekea wakati mwaka mpya unapoanza. Lakini wataalam wanasema kuzingatia afya na ustawi wako katika kuweka malengo au maazimio ya mwaka mpya sio kila wakati yanahusisha kuanza lishe mpya au mpango wa mazoezi. Afya njema basi kwa ujumla ni pamoja na kutunza afya ya akili au kupata usingizi ulio bora au usingizi mnono. Wanasema zaidi ya nusu ya maazimio yote ya mwaka mpya yanafeli. Mara nyingi ni kwa sababu hayaeleweki, yanatokana na jamii au matarajio ya wengine, au hakuna mpango halisi wa kuyafikia malengo hayo. Kamera ya Maisha na Afya ilifika kwenye mitaa kadhaa ya Abuja huko Nigeria na kuiuliza jamii ya huko kuhusu malengo yao kwa mwaka huu mpya wa 2023. Je, unatarajia kuboresha au kufanikisha nini mwaka huu? Maoni yapo mseto na yanagusa maisha ya kila siku ya binadamu.
Yeah, I would say, okay, fine, stay fit.
Ndiyo, naweza kusema malengo yangu ni kuendelea kuwa na afya njema, kufanya mazoezi angalau mara mbili kwa wiki, kama ikiwezekana, halafu angalau kujiweka katika mazingira salama. Nadhani hiyo ndiyo njia bora zaidi.
People shouldn't be discouraged.
Watu hawapaswi kukata tamaa juu ya kile kinachotokea karibu nao, kwa sababu unajua watu wanaamini kwamba sisi kufanikisha yote haya lazima uwe na kila kitu ndani ya uwezo wako. Lakini niseme kwa kidogo ulicho nacho unaweza kukifanyia kazi. Nadhani hapo ndipo malengo yanapoanzia. Kwa hivyo kila mtu anapaswa kuanzia pale anapojua kwamba unaweza kuanzia, iwe ni kukimbia asubuhi, fanya chochote unachotaka kufanya kuanzia hapo.
Anything that come to you is from Almighty God.
Chochote kinachokujia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amini hivyo. Nina matumaini Mungu aliyekuwepo kwangu mwaka jana 2022 bado yuko nami, anifanyie zaidi ya hapo mwaka huu wa 2023. Inshallah, Mungu akipenda, naamini hivyo. Katika nchi hii kuna matumaini, naamini hivyo.
Dr. Selam Aklilu ni mkurugenzi mtendaji wa First Chiropractic Clinic huko Addis Ababa nchini Ethiopia. Anafafanua juu ya uhusiano kati ya moyo na ubongo na jinsi tunavyoweza kuboresha ustawi wa jumla na mbinu rahisi kabisa ya ushirikiano wa ubongo wa akili.
To start with, you know, what I would make something forefront for wellness these days is if we can have our heart and brain connected, or what's called heart-brain coherence.
Niseme jambo moja kuhusu ustawi wa afya siku hizi ni moyo wetu na ubongo kushikamana au kile kinachoitwa mshikamano wa ubongo wa moyo. Naweza kusema ili mwili uwe imara na kujitambua, tunahitaji kuzingatia pumzi zetu.
By the way, I would say in order to do that, someone has to be very present in their body and very conscious.
Kwa kweli kuna msemo, maisha ni kati ya pumzi mbili.
And in order to do that, again, we need to be very focusing on our breath.
Hii inamaanisha kwamba unapovuta pumzi kuingia ndani ya mwili na unapotoa pumzi nje.
Actually, when we say life is between two breaths, it is the beginning, we come in with breathing in, and when we go out, we breathe out.
Kwa kweli tunapolenga nusu dakika au zaidi kwenye pumzi zetu, hatutakuwa tunaharakisha.
And we really focus. Half a minute is so long. We are not going to be rushing. Our heart to our brain nerve connection is 9 times powerful than the brain down to the heart.
Moyo wetu kwenda kwenye ubongo kuna uhusiano wa neva wenye nguvu mara 9 zaidi kuliko kutoka kwenye ubongo kwenda kwenye moyo.
This is a very recent
Huu ni ugunduzi wa karibuni katika fiziolojia, na mtu anapounganisha moyo na ubongo unakuwa na hisia nne.
finding in physiology. And when a person connects the heart with the brain, which is only with 4 emotions, The first one is gratitude.
Okay.
And that is called the heart coherence.
Kwanza ni shukurani, na hiyo inaitwa mshikamano wa moyo.
That is really directly affecting even your health to the point where it makes you so powerful.
Hiyo ina athari ya moja kwa moja kwa afya yako kwa kiwango ambacho inakufanya uwe na nguvu zaidi.
The next emotion is appreciation. That appreciation changes the chemistry for the person who's appreciating and the person who's listening or accepting this appreciation.
Nyingine ni hisia, ni shukurani, ni kwamba shukurani hubadilisha kemia kwa mtu anayethamini na mtu anayesikiliza au kukubali shukurani hii.
Third one is really compassion. The last one will be caring and love.
Tatu ni huruma, na mwisho ni kujali na upendo.
Changes the chemistry for the person who's appreciating and having this heart-brain coherence makes us healthier, makes us more productive, more focused, and unstressed.
Kuwa na mshikamano huu wa ubongo wa moyo kunatufanya tuwe na afya njema, hutufanya tuwe na tija zaidi, umakini zaidi na tusiwe na msongo wa mawazo.
Takwimu zinaonyesha kuwa mara nyingi maazimio ya mwaka mpya yanafeli kufikia wiki ya pili ya mwezi Februari. Lakini kulingana na wataalamu wa matibabu, kuna hatua unazoweza kuchukua ili kufikia malengo au maazimio yako ya mwaka mpya linapokuja suala la ustawi wako wa afya. Kwanza basi, weka malengo yako wazi na yape kipaumbele. Fuatilia maendeleo kwa kila hatua unayochukua. Yapime kwa kuangalia kila hatua unayochukua, na vile vile hakikisha basi yanaendana na mipango yako, pamoja na ujipe moyo na muda wa kutosha ili kuyafanikisha. Baadhi ya maeneo muhimu yanayopendekezwa kuboresha ustawi kwa jumla ni pamoja na kuweka kipaumbele kuhusu usingizi. Ni swala muhimu kabisa hili, kwa kuweka muda maalum wa kulala. Pia zingatia, unapokaa sehemu moja kwa muda mrefu, basi hakikisha unasimama na kutembea hapa na pale ili mzunguko wa damu uweze kufanya vyema. Ongeza aina zaidi kwenye mlo wako, ikiwa ni pamoja na matunda na mboga mboga, na tenga muda kwa ajili ya mahusiano yako, kwa sababu uhusiano wa kijamii unatufanya tuwe na afya njema pale tunapozeeka. Mayai ya kuku ni chanzo muhimu kabisa cha protini na virutubisho vingine. Pia kwa kawaida basi huwa na kiwango kikubwa cha cholesterol, na watu wengi huamini kuwa mayai huongeza cholesterol. Swali la kujiuliza mimi hapa na wewe unayenitazama, je, ni kweli au la? Huyu hapa basi Dr. Paul Kilgore ni mtaalamu wa magonjwa katika bodi ya ushauri wa kisayansi katika maabara ya SRW. Anasema protini katika mayai hutengeneza neurotransmitters kwa ajili ya ubongo kusaidia kufanya kazi vyema.
Eggs are so important to us nutritionally because they contain many important ingredients.
Mayai ni muhimu sana kwetu kwa lishe kwa sababu yana virutubisho vingi muhimu, hayana protein moja.
Number one, protein. So eggs are a fantastic source of nutritional protein.
Hivyo mayai ni chanzo kizuri cha protein kwa lishe. Bila shaka tunatumia protein hiyo kujenga misuli, lakini protein pia hutumika kuongeza homoni na kutengeneza kinga mwili ambazo zinatulinda dhidi ya maambukizo.
And of course, we use that protein to build muscle. But protein is also used to make hormones, make antibodies that help protect ourselves against infection. We also use the protein in eggs to make neurotransmitters for our brains to help our brains work well and keep healthy.
Pia tunatumia protein katika mayai kutengeneza neurotransmitters kwa ajili ya ubongo ili kusaidia ubongo wetu kufanya kazi vizuri na kuwa katika afya njema.
Number two are the vitamins, particularly vitamin D and other micronutrients like vitamin B.
Pili ni vitamin, hasa vitamin D na virutubisho vingine kama vitamin B.
We also have important micronutrients that we know are very important, like zinc and magnesium and manganese.
Pia tunao virutubisho muhimu ambavyo tunajua ni muhimu sana kama zinc na magnesium na manganese.
These micronutrients are so important because they help our body function. They help the chemicals and neurotransmitters to function in our body.
Chembechembe hizi za virutubisho ni muhimu sana kwa sababu zinausaidia mwili wetu kufanya kazi.
If we are deficient in things like zinc, we know that we can sometimes be immunodeficient.
Zinasaidia kemikali na neurotransmitters kufanya kazi katika miili yetu.
I think it's not true that eggs are bad for you, particularly egg yolks.
Kama tuna upungufu katika vitu kama zinc ni hatari vile vile.
And many years ago, one of the things that we knew is that cholesterol was an important ingredient in building up plaques in arteries.
Nadhani si kweli kwamba mayai ni mabaya kwako, hasa kiini cha yai.
So when people were thinking about how to reduce our risk of getting these big plaques in arteries, people thought, well, let's reduce all sources of cholesterol if we can.
Ninadhani si kweli kwamba mayai ni mabaya kwako, hasa kiini cha yai. Unajua, miaka mingi iliyopita, moja ya mambo ambayo tulijua ni kwamba lehemu, yani cholesterol, ilikuwa kiungo muhimu katika kujenga vidonge vya damu katika mishipa.
However, it's important to know that genetics plays a huge role in whether or not we're going to have high cholesterol or low cholesterol.
Kwa hiyo wakati watu walikuwa wakifikiria jinsi ya kupunguza hatari ya kupata vidonge hizi kubwa katika mishipa, watu walifikiria vizuri, tupunguze vyanzo vyote vya cholesterol kama tunaweza.
But the cholesterol in eggs is likely to be a minor factor, if at all, in any buildup of plaque due to cholesterol in our blood system.
Hata hivyo, ni muhimu kujua kwamba maumbile yana jukumu kubwa ikiwa tutakuwa na cholesterol ya juu au cholesterol ya chini. Lakini cholesterol katika mayai inaweza kuwa sababu ndogo tu katika utengenezaji wowote wa plaque kutokana na cholesterol iliyopo katika mfumo wetu wa damu. Kuna protein nyingi ambayo nilitaka watu wafahamu kuhusu hilo, ambayo hupatikana katika mayai. Kwa kweli tuligundua miongo mingi iliyopita, na sasa tunajifunza mengi zaidi juu ya hiyo protein inayoitwa IgY. Na kwa nini IgY? Hiyo ndio tunavyoita glycoprotein. Hiyo inamaanisha kuwa ni mchanganyiko wa sukari na protein. Inageuka kuwa kinga mwili na IgY zinaweza kutolewa nje ya yai. Kwa hivyo sasa tuna mchakato uliosafishwa vizuri sana. Kwa hivyo tunaweza hasa kuvuta kinga mwili ya IgY, kuitakasa, kuiweka kwenye mfumo wa kidonge cha dawa. Na moja ya mambo ambayo tunaamini hivi sasa ni kwamba hii inatoa kinga yenye nguvu sana katika kuongeza kinga zetu dhidi ya maambukizo na vitisho vingine kama msongo wa mawazo.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa VOA Swahili. Imodoye Abioro ni mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi mwenza wa Healthbotics na pia mshindi wa mashindano ya uvumbuzi wa dijitali Africa mwaka 2022. Healthbotics ni huduma ya utoaji wa matibabu inayotumika kama moja ya sehemu ya kufikia kiunganishi cha vituo vya afya kwa wauzaji na vilevile wazalishaji wa vifaa muhimu vya matibabu. Ifuatayo basi ni hadithi ya Imodoye.
My name is Imodoye Abioro.
Jina langu ni Imodoye Abioro, mimi ni daktari wa binadamu. Ni mwanzilishi mwema na mkurugenzi wa kampuni ya Healthbotics, waanzilishi wa Lend an Arm. Nina umri wa miaka 25, natokea Nigeria.
I applied to the 2022 Africa Digital Innovation Competition.
Niliomba kushiriki kwenye mashindano ya uvumbuzi wa kidijitali Africa mwaka 2022 kwa sababu ya imani yangu kwa Baraza la Biashara Marekani kama moja ya mashirika ya kwanza ambayo yalitusaidia na kutupa msaada katika siku za mwanzo za majaribio yetu.
What it means to me to be one of the top 10 finalists.
Inamaanisha nini kwangu kuwa mmoja wa washindi 10 bora ni ushahidi wa uzuri mkubwa wa kazi ambayo mimi na wenzangu tumefanya katika Lend an Arm. Lend an Arm kuwa moja ya wabunifu wa juu kwenye makampuni 10 katika mashindano haya inamaanisha kuwa mawasiliano yanabadilika na watu sasa wanazingatia kile kinachotokea katika hatua ya mwisho ya utoaji wa huduma za afya, na hilo linatufurahisha sana.
Lend an Arm is a single turnkey solution for
Lend an Arm ni suluhisho moja muhimu kwa ununuzi wa vifaa vya hospitali katika hatua za mwisho. Kwa hiyo kwa kawaida kile ambacho kingetokea ni kwamba hospitali zingepata huduma na mawakala karibu watano au sita tofauti kabla ya kupata mahitaji yao ya wanunuzi kila mwezi. Lend an Arm ni suluhisho ambalo lilizingatia mchakato mzima unaoruhusu hospitali kupata pembejeo zote zinazohitajika kutoka kwa rasilimali moja ya upatikanaji, ununuzi na usambazaji rahisi.
Stockouts are the single most common cause of mortality.
Upungufu wa akiba ni sababu moja kuu ya vifo katika huduma msingi za afya, ukosefu wa dawa, upungufu wa vifaa vya oksijeni na vingine muhimu. Haya ni matatizo ambayo Lend an Arm inakabiliana nayo. Katika hospitali tunawasaidia wastani wa wagonjwa 1,500,000 kwa mwaka, ni kiasi cha wagonjwa 20 kwa siku, na tunapoijumuisha idadi hii pamoja, hiyo ni idadi ya wagonjwa milioni 1 kila mwaka ambapo hospitali hizi inashuhudia.
What's the first thing I would do if we win the
Kitu gani nitakachokifanya kwanza kama tutashinda? Hii inavutia sana. Labda nitampigia simu mwanzilishi mwenzangu, nitawapa habari njema na kujaribu kuwapigia pia wazazi wangu. Lakini cha muhimu zaidi, nitakuwa na uhakika wa kuwajulisha wateja waliopo kwamba shida zao na masuluhisho tunayowapa yamepata kutambuliwa kimataifa na kupata msaada kutoka kwa watu ambao ni muhimu sana.
Asante sana kwa kutazama Maisha na Afya juma hili.
Tunza afya yako kwa kuzingatia kile unachofanya ili uwe na maisha na afya njema, ustawi pamoja na nuru ya mwili wako. Kutoka hapa Washington, naitwa Mkamiti Kibayasi. Shukran kwa kunitazama.